Taarifa zaidi ni kwamba suala la kubanduliwa afisini kwake naibu wa rais Rigathi Gachagua limeshamiri hafla ya maadhimisho ya siku ya mashujaa katika eneobunge la Sirisia, kaunti ya Bungoma, ambapo viongozi mbalimbali wakiwataka wananchi kuwa na subira mchakato huo unapoendelea. Mwanahabari wetu Claire Nyako ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Mbunge wa Sirisia John Koyi Waluke na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Bungoma Wafula Wangamati wakiwataka wananchi kudumisha amani, suala la kubanduliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua likichukua mkondo wa mahakama.
Naomba tupendane, tusikizane, tuongee kwa pamoja sisi sote na tuheshimiane. Uheshimu mwenzako, uheshimu ndugu yako, uheshimu leadership ya nchi hii, kuanzia kwa rais mpaka hapa chini kwa mkasa. Lazima heshima hiyo ikuweko. Hii serikali, sisi tuko ndani ya hii serikali. Tukisema hivyo, viongozi kutoka eneo hii wako katika hii serikali kwa cheo mbalimbali, ikiwemo Speaker Wetangula, yeye ni mkubwa ya legislature akiwa speaker wa National Assembly. Tuko na Mudavadi, Chief Secretary kutoka eneo hii. Tuko na Oparanya, waziri kutoka eneo hii. Tuko na Deborah Barasa na wengine ma PS saba katika executive ya Rais William Ruto.
Aidha, Waluke akiwataka wananchi kuunga mkono serikali ya Kenya Kwanza kwa manufaa ya maendeleo, akihoji kuwa kufikia sasa Rais William Ruto yuko mbioni kuhakikisha anaimarisha uchumi wa taifa hili.
Utambui Mteso ama Msabaot. Kabila zote zitambuliwe. Kama wewe ni Msomali Oria uko hapa Bungoma, kama wewe ni Mkikuyu, kama wewe ni Mjaluo, kama wewe ni Mkisii, kabila zote, kama wewe ni Mmasai kama huyu commissioner huyu, lazima tutambue kabila zote na tukae kwa umoja na upendo wa kuongelea Kenya hii. Sasa nataka kuinvite aliyekuwa
Naibu gavana wa kaunti ya Bungoma Bi Jennifer Mbatiany akidokeza kuwa serikali ya Lusaka iko mbioni kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kwa wakazi licha ya kujitwika jukumu la kukamilisha miradi ya mtangulizi wao.
Na hiyo ndio kazi tumekuwa tukifuata. Nashukuru gavana wetu Wangamati, lakini mheshimiwa, ulituachia projects nyingi incomplete. Sasa hiyo ndio imetuumiza, tunaendelea kung'ang'ana kumaliza hizo projects, lakini tungekuta projects zote ulikuwa umemaliza, sisi tungeanza na tungekuwa tumesonga mbali. Lakini sio hata hivyo, we are determined kwamba hizi miaka 2, 3 ambazo ziko mbele, we are doing something and already mnaona kazi ambayo iko inaendelea kufanyika katika kaunti yetu. Ya mwisho, mambo ya
Nikiarifia runinga ya Magharibi Wikendi, jina langu ni Claire Nyako.